Angalia wewe, unaona yule pale yule, angalia vizuri.
Mbona pale mna mtu pale ndugu yangu?
Ah, mtu si huyo hapo mwanangu. Unaona mtu wewe angalia vizuri hapo, si mtu hapo, mtu huyo hapo mwanangu.
Hamna kitu pale mtu gani pale?
Wewe angalia vizuri mwanangu.
Hamna kitu bwana ndugu yangu pale.
Wewe mtu si yule pale wewe unamuona?
Hamna mtu bwana.
Unamuona mtu, unamuona mtu.
Bwana simuoni pale mtu.
Ah, wewe angalia vizuri, angalia vizuri, angalia vizuri.
Simuoni mtu bwana mimi pale ndugu yangu. Vipi ndugu yangu?
Mwanangu, ndio maana mimi naona miti. Wewe angalia vizuri mtu si yule.
Hamna una pale.
Nani?
Adebayo, Adebayo, Adebayo.
Nani karibu?
Rudi kabisa. Ah, shukrani ndugu yangu.
Oh, bwana.
Ah, shukrani ndugu yangu. Naona kwema.
Kwema, habari za utokapo?
Ah, ndugu yangu uko sio kwema ndugu yangu. Kabisa, sio kwema. Sio kwema ndugu yangu.
Ndiyo.
Ndugu yangu mimi nateseka. Naumia mimi.
Nakusikia.
Sawa ndio, unaona na maisha mazuri. Fanikiwa. Ndugu yako naona nateseka. Mambo magumu. Mpaka naonekana mimi labda nimeweuka kichwani kwangu. Yaani sawa ndio nimeamua nimekubali ya kwamba naweza. Lakini naona mambo yanakuwa mazito. Lakini hali naona inazidi kuwa ngumu ndugu yangu. Nateseka mimi mpaka yani naonekana kama chizi.
Nakumbuka mara ya kwanza nakutana na wewe nilikwambia.
Nakumbuka ndio.
Nilikwambia kauli gani? Kwamba utaweza? Ukanijibu vipi?
Ndio nakujibu naweza.
Basi kawaida ya wahenga wanasema kwamba maji ukishayavulia nguo lazima uyaoge. Kwa hiyo kwa jua, kwa mvua utayaoga. Sina chengine cha kukushauri zaidi ya kutimiza masharti kama ulivyoelekezwa. Sawa.
Mauzauza ninayoyaona ndugu yangu, yani nimelala kitandani lakini najikuta nimelala chini. Mwingine nipo ndani, naingia ndani kumbe naingia chooni. Yani nipo labda namwaga maji naona namwaga damu. Yani vitu ambavyo havieleweki. Yani lile jambo nililolifanya lakini naona linanitokea kimauzauza. Alafu yani wananitokea mara mtu analilia nafsi zake, mara hivi mara vile, yani kwamba nashindwa kuelewa ndugu yangu. Yani naona kwamba kwa sawa ndio tumeambiwa ni siku 30, lakini naona leo ndo kwanza siku ya 20 na ngapi, ya tano ngapi, ya tano. Lakini naona mambo yanakuwa magumu ndugu yangu. Kwani siwezi kupata msaada huu labda nibadilishie masharti, maana nateseka ndugu yangu.
Na vile vile katika masharti, naona wewe una masharti madogo sana sana sana, na sidhani kama kuna sharti ambalo utaweza kulishindwa wewe. Hivi unajua masharti niliyokapewa mimi? Nimemuua mama yangu mzazi na nimemzika mzima mzima kwa mikono yangu mwenyewe.
Mama yako mzazi umemuua?
Na haitoshi, hapa ninapoongea baba yangu mzazi yupo katika chumba cha siri. Sawa. Na kila baada ya siku 5 inatakiwa niende nikamsafishe maudenda. Ninachoongea ni msukule,
Yaani sijakuelewa.
anatokwa maudenda. Inatakiwa kila baada ya siku 5 niende nikamsafishe na yale maudenda nijipake katika mwili wangu.
Sasa Idi Amin, huu si ukatili huu.
Wewe umemuua ndugu yako, na ninachoongea sio kama amekufa, hapana. Mpaka ukikamilisha masharti yote ndio itasemekana kwamba amekufa ama yupo hai. Umegewa siku 30. Na imani leo ni siku ya 5 au ya 6, si ndio?
Ndio.
Bado siku ngapi?
Siku ni kama 25.
25. Nashindwa kuzimalizia siku 25. Wewe ni mwanaume, pambana. Kumbuka kuna familia inakutegemea wewe. Na kuhusu masharti, sidhani hakuna zaidi ya masharti hayo. Hamna mada nyingine zaidi ya hiyo. Mlango upo wazi, unaweza ukaenda. Simama uende.
Idi Amin, hebu jaribu kuangalia basi ndugu yako ninavyoteseka.
Unaweza ukaenda.
Sawa ndugu yangu, lakini
Ndio.
naenda ndugu yangu.
Sawa, msalimie na shemeji. Wewe unataka pesa, unajua pesa zinapatikana kirahisi rahisi. Pesa lazima upambane.
We Kibwaya, Kibwaya. Ehe, nilikuwa nakutafuta sana. Vipi kuhusiana na deni langu? Naona uko kimya.
Wewe unanichukuliaje mimi? Unanichukulia ile duka kama la kijiji, si ndio kama hivyo? Unanichukuliaga ile duka ndio la kufanya la kusaidia watu, watu wa mitaani, watu wa nini? Oa, wewe unasemaje kuhusiana na hela yangu? Mimi nataka hela yangu. Mimi nataka nini? Nataka hela yangu. Unasemaje? Yale sio mawe, yale ni hela, zile ni mali za watu. Hauwezi kujua mimi zile mali nimepata kwa njia gani. Nimefilisika kwa ajili yenu. Cha ajabu imepita sijui miezi miwili. Mambo mengi, yani je ndio kwemera mahela yanje, mnyanda ya kuya hayo mahela. Yani chongo mangomba mahela. Na mtu ambayo mahela niho mmenya jewe, je ndavuye Kigoma au ndavuye Mtwara. Nihumenya lelo. Yani nyenje nimetoka mwisho wa reli. Yani kiufupi mniambii chochote. Mimi mchi sijazaliwa mjini, nimezaliwa kijijini. Kwa uwezo kwa nitapeli kitu chochote, wewe na mkeo nyote matapeli. Kwa hiyo cha msingi nachotaka, nataka hela yangu, nataka kibunda changu.
Shamaliza?
Hapo bado sijamaliza, naitaka hela yangu. Mimi nachotaka nataka hela yangu, sitaki kitu kingine.
Fanya chochote kile.
Ah, hawiha. Hawia, ngoja turahura. Yaani mimi hauwezi kunifanyia chochote na mimi sizulumiki kiufupi. Yaani kaambia ndugu zako nini, yani mjipange. Bila hivyo anadondoka moja moja. Nyie, yani nyie ngoja mtaona.
Mwanangu sasa hivi umebadilika sana ndugu yangu. Wiki mzima sasa hivi yani nakaza kukutafuta haupatikani, na kupigia simu ndugu yangu haupatikani. Una shida gani ndugu yangu? Michongo ipo nipo ndani nje hapa. Tukozee hapo kibao. Ambao sangu mara kwa mara kazi ipo tika tika ndugu yangu. Ndugu yangu na shida gani sasa hivi, mbona unaonekana ndugu yangu? Sasa hivi ushapata mchongo mwingine. Kama pata mchongo ndugu yangu inabidi uniambie. Unajua mimi ndugu yako sababu kazi unajua sana sana unaelewa kazi hapa. Kazi ngumu kishenzi, kazi ya kubeba matofali ndugu yangu. Kama pata mchongo usiniambie ndugu yangu. Oya Kibwaya, Kibwaya. Kibwaya. Vipi mwanangu? Yaani kwa mwanangu mimi hapa naongea peke yangu mwanangu, vipi tena?
Hamna mwanangu. Nipo. Ah, fresh hamna, tupo mwanangu kaka, hamna, tuko pamoja.
Hamna nini ndugu yangu kivipi? Mbona sema hamna? Yaani ndugu yangu wewe mwanangu nakujua mwanzo mwanzo mpaka mwisho ndugu yangu. Ndugu yangu umebadilika sana ndugu yangu. Kama tatizo zote nakukumba ndugu yangu, basi naomba usiniambie. Mimi ndo ndugu yako sana mwanangu Mbosokani. Ndugu yangu vipi? Kama kuna kitu mwanangu yani unaona kinakusumbua sababu uniambie tupate kurekebisha.
Ah, tuko pamoja.
Pamoja ndugu yangu kivipi, mbona sikuelewi? Maana naenda Kibwaya ndugu yangu, vipi tena ndugu yangu?
Angalia mwanangu, angalia, angalia kule mbele, angalia kule mbele. Nini? Angalia yule pale, yule pale sio mtu yule. Huyu hapa.
Mimi sioni kitu mwanangu, vipi ndugu yangu?
Wewe angalia vizuri huyu hapo, sio mwana kuja bana huyu angalia.
Hapo hamna kitu pale.
Wewe angalia vizuri hapo, si mtu hapo.
Hamna kitu pale mtu gani?
Mtu huyu hapo mwanangu.
Hamna mtu bwana pale.
Ndio maana mimi naona michiza cha Mungu, cha Mungu huyu hapo.
Mwanangu mwanangu sasa hivi. Ndugu yangu vipi tena?
Angalia, wewe angalia vizuri, angalia.
Hamna kitu pale mbona?
Ah bwana, ah mwanangu, wewe mimi
Hamna mtu pale ndugu yangu. Kwa vipi ile Kibwaya? Da. Mwanangu shaka mwanetu. Da. Chizika kweli ndugu yangu. Sio vipi tena sasa hivi?
Nilikuwa na jambo moja nahitaji nifahamu kuhusu huyu kijana niliyemleta kwako. Nilichotaka kukifahamu kwamba haya masharti tuliompa akielekea kuyashindwa, ni kitu gani ambacho kitamkuta pamoja na mimi kitanikuta?
Hakuna chochote zaidi ya kifo. Masharti ni mawili tu: kufa au uhai. Uhai ukiweza kumsimamia huyu kijana mpaka akaweza kumaliza masharti yake yote, basi unaweza ukapona na ukaendelea na maisha yako mazuri kama tuliokupa.